Ilivyo. Unajua imekuwa nyepesi sana tofauti na namna ambavyo tulikuwa tunatarajia. Mimi nilitarajia kumsikia Awilo humu ndani akiwa ameandika, akiwa anaimba kama ambavyo tumemwona Koffi kwenye Leo Leo ya Nandy, umeona bana, na tulikosoa hilo.
Okay. Leo leo ya Nandy. Okay. Tena kula hapa comments 7,000.
Ukimtazama Koffi kwenye Wa hakuimba sana, alipiga piga vihuku huku fulani na tulikosoa sana hiyo, yes.
Wow. Okay.
Kwa Nandy akaonesha kwamba yeye ni mwanamuziki, akaimba kabisa, na nilitegemea pengine labda Harmonize anaweza akatumia nafasi hiyo kumfanya Awilo aimbe, aandike na aimbe kabisa, sio kuweka vile vile vihuku ambavyo ni kama vile tu ambavyo Koffi Olomide alivyofanya kwenye Wa, do you understand?
For sure. Kwenye wa ya Diamond Platnumz. Okay.
Yes, lakini pia bora basi hata Koffi Olomide kwenye Wa ya Diamond, kwa sababu kuna vihuku fulani alivifanya vikaa kama vihuku fulani vipya vipya hivi, umeona bana, ambavyo sijai kuvisikia popote.
Ambapo hujawahi kuvisikia pahala popote au biso.
Lakini hii ni kama mashup song tu, yaani ni kama mashup.
Okay. Maybe ana mash up just because kwa kipindi alichopitia, mambo ambayo aliopitia, so akaona is not that man, wacha nikifanya hichi kitu.
Hapana, hapana bana, ukipata nafasi ya kufanya kazi na mwanamuziki kama Awilo Longomba, hakikisha unamtumia vizuri, hakikisha mnatengeneza muziki ambao unaweza ukaishi, sio vihook hook tu, unajua vimashup mashup tu vya vihook kutoka katika nyimbo za Awilo ambazo tunazijua wote, tunazijua na nini.
Awilo Longomba. Eh. Okay.
Na unajua kwenye kile kipande ambacho kilipostiwa juzi wakati wa video pale mwanzoni pale kwenye Awilo, mimi nikajua ni
Okay. Oh.